Najua unajua kuhusiana na hali halisi ilivyo kwa sasa hivi kuhusiana na virusi vya corona, lakini pia unajua kuhusiana na kusimamishwa kwa siku 30 kwa ligi kuu Tanzania bara. Sasa baadhi ya timu ambazo niseme zinajitambua zimeanza kuitumia fursa hiyo kama sehemu ya kufanya marekebisho kwenye vikosi vyao kwa sehemu ambazo wanaona kuna mabadiliko, kuna sehemu ilikuwa kuna mapungufu, lakini pia wameanza kufikiria namna gani ambavyo kukifunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili watafanyia marekebisho sehemu gani. Tumesikia Simba tayari uongozi umeshakwisha kupokea ripoti na hili amelithibitisha pia CEO, namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa, wakati akieleza kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho wote inawezekana tunatamani kukifahamu mara baada ya kuweka bayana kuhusiana na hali halisi ya uwezekano wa timu hiyo kuweza kufanya marekebisho kutokana na jinsi ambavyo mwalimu, namzungumzia Sven Vandenbroeck, ameweza kuwapa mapendekezo ama kuandika kwenye ripoti yake kadiri alivyoona inafaa zaidi kutokana na kile ambacho wao binafsi kama uongozi lakini pia kama timu wanataka kuweza kukiona, ikiwa ni pamoja na uhalisia wa kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuweza kukishuhudia. Simba wanaingia kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapata aina ya wachezaji ambao wataziba mapengo mbalimbali ambayo huenda yalishuhudiwa kwenye michezo mbalimbali ambayo walifanikiwa kuicheza kwenye michezo ambayo ilichezwa kwa maana kwamba kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini kocha Sven Vandenbroeck amekaa na kikosi hicho kwa muda sasa, anaweza akagundua kabisa sehemu gani inahitaji marekebisho, sehemu gani inataka kuweza kuwekewa kuweza kuzibwazibwa. Baadhi ya watu pia wamedai kwamba ni idadi gani ama idadi kiasi gani ya wachezaji ambao watasajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nini ambacho pia kitachukua nafasi, nini kitafanyika na kama sehemu ya marekebisho, lakini Simba wamejipangaje? Ni moja kati ya vitu ambavyo pia ni vya kujiuliza na kila mtu anajiuliza actual, lakini ukweli ni kwamba Simba wana marekebisho maeneo machache sana ambayo yakifanywa marekebisho basi huenda wakawa katika maeneo mazuri sana ya kuweza kujimwemwa na kujidai pia kuhusiana na hali inavyoendelea. Sasa hivi Simba wana marekebisho kwa eneo lao la mabeki beki wa kati ambalo pia mwalimu ameliandikia ripoti, lakini pia kuna marekebisho kwa eneo la beki wa kulia kwa maana kwamba Elim Kapombe awe anasaidiwa, kwa maana kwamba pale ambako Kapombe amekuwa akikaa bench, Haruna Shamte amekuwa hafiti sana kwenye namba hiyo. Kwa hiyo kuna marekebisho yanaweza kufanyika eneo hilo. Kuna kiungo mkabaji ambaye pia ataweza kuwa na uwezo wa kuchezesha, nadhani kazi pia anaiweza Kotei, lakini wanataka pia mshambuliaji wakati mmoja typical striker ambaye ni namba 9 kwa asili atakayekuja kupambana, ambaye Shonga amekuwa akitajwa pia kwenye listi hiyo. Lakini kwenye mabeki hao wakati mmoja kati yao ni Mtanzania amekuwa akitajwa pia, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda akaja akawa sehemu ya msaada mkubwa katika kikosi hicho. Na mimi pia una mchango, unafikiri ni eneo gani ambalo Simba wanahitaji marekebisho? Ni wachezaji wa aina gani ambao wana uwezo wa kuja kwa msaada katika eneo hilo, licha ya kwamba kumekuwa na tetesi kwamba mchezaji kama Hassan Dilunga HD huenda akaenda kwenye majaribio. Mshambuliaji huyu ambaye anatajwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba umesema wakati wowote mshambuliaji wao Hassan Dilunga atakwenda nje ya nchi kujiunga na moja ya klabu ambayo haijaiweka wazi mara moja virusi kutokana na baada ya virusi vya corona kutulia na kurejea ligi mbalimbali duniani ambako atakwenda kufanya majaribio kama mambo yatakaa vizuri au ambavyo shughuli imekwenda, kwa sababu tunafahamu fika kuhusiana na majaribio ambayo wachezaji mbalimbali wameyafanya. Kwa hiyo inabidi wajiweke vizuri ili kuweza kuona mambo yanakaaje, kwa sababu shughuli pia iliyopo isija kaenda alafu mambo yakawa sivyo tena na mambo yakawa sio mazuri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndivyo ambavyo mambo yameendelea kwenda. Simba kwa kuhakikisha kwamba anafanya marekebisho, nyota wa Simba Sharaf pamoja na mwenzake Shaiboub ambao ni viungo na beki kati Pascal Serge Wawa wameitwa mezani ili kumalizana na Simba kwa maana kwamba kuongeza mkataba. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nyakati ama nyota hao kandarasi zao zipo ukingoni mwishoni mwa msimu ambako zitakamilika, jambo linalotoa pia ruhusa kwa bosi wa Simba kuzungumza na wachezaji wao. Sharaf Eldin amekuwa akitimiza majukumu yake ndani ya Simba ambako amefunga mabao mawili na kutoa pasi 6 za mabao, huku Mzamiru Yassin licha ya kutokuonekana ndani ya uwanja mara baada ya mechi ya watani wa jadi ya Januari 4 mguuni ana pasi 3 zina mabao. Wao mwenyewe amekuwa ni tegemeo kwa mabeki, licha ya kuwa ni beki anayehusika kwenye pasi moja ya bao lililofungwa na Meddie Kagere, naye pia ameitwa mezani kuweza kuongeza mkataba. Lakini habari zinaeleza kwamba nyota hao wamepitishwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck na kuendelea kutumikia klabu hiyo. Nyota hao pia kwa mujibu wa kanuni ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA, ni wachezaji wanaoruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayowahitaji kutokana na kubakisha miezi 6 katika mikataba yao. Lakini mbadala wao ama miongoni mwa wachezaji ambao wamedaiwa kwamba huenda Simba wakawahitaji ama wakawasajili kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo huenda pia likatajwa siku chache zijazo, na hali itakavyokuwa tutaendelea kukujuza. Lakini baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye rada mbalimbali na jinsi ambavyo ilikuwepo mwanzoni alikuwa ni Papi, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Papi anadaiwa kwamba siku ya Jumatatu huenda akatangazwa rasmi kwamba tayari ameshakwisha kumalizana na klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba atakuwa tayari mambo yamekaa vizuri. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba wako kwenye listi ya wachezaji ambao timu zote hizi kwa maana kwamba Simba inawahitaji, kwa upande natamani kuona hapa listi ambayo Simba wanaonekana kuwahitaji kunako msimu wa 2021. Simba wanamtaka Agrey Morris, wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto, wanamtaka Lusajo, wanamtaka Justin Shonga. Umeona ni miongoni mwa wachezaji wanataka, wanamtaka pia kama atafanikiwa kumpata James Kotei Iron Man ambaye atakuwa anarejea sasa kuja kuziba eneo lake ambalo limeonekana halijapata mtu sahihi, na kama watamkosa mtu kama Kotei, maana yake watamtafuta Kikoti ambaye mara nyingi ni mchezeshaji lakini ni mkabaji. Lakini kuna tetesi pia za Chama kwamba huenda akaondoka. Hii taarifa nitakuletea pia kwa undani na tayari nimeiandaa iko vizuri. Kwa hiyo ni muda tu utakapofika utaipata kinaga ubaga kujua namna gani, jinsi gani ambavyo mambo yamekwenda, lakini nini haswa ambacho kinachukua nafasi kwenye hili, lakini kuna nini pia kwenye hichi nyuma ya pazia hili la Chama ambako bado amebakisha mwaka moja na nusu, lakini kuna daiwa kwamba kubakisha kwake muda huu alitaka kumuongezea mkataba, lakini anaonekana bado amekataa kuweza kuongeza na anataka kuondoka. Sasa sijajua hii imekaaje, lakini sababu nini, tutaendelea kufahamishana kadiri muda utakavyowadia.